Na vile vile tuwape pongezi kwa niaba ya timu ya Simba kwa maana ya uongozi, technical bench, wachezaji na wanachama kwa ujumla wake. Ni kweli ni jambo la faraja kwamba tumeweza kupata matokeo na tukuweza kupiga hatua moja mbele kuelekea hii round ya kwa ajili ya kupata qualification kwenda kwenye World Cup. Ni jambo la heri na tunawapongeza wachezaji na viongozi wote TFF, bodi na viongozi wote kwa ushirikiano na umoja walioonyesha kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Ni kweli kwamba tulifanya mazoezi mara ya mwisho ilikuwa Jumamosi na jana tulipumzisha wachezaji kwa maana ya kwenda kuisupport timu yetu ya timu ya taifa. Na leo tumerudi tukiwa kamili, ingawa tunakuwa na upungufu wa wachezaji wachache ambao wako katika timu za taifa. Miongoni mwao walioshiriki jana ambao wametupa matokeo, na leo tumewapa mapumziko ili kesho waweze kujiunga na wenzao. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na la pili ni kwamba tulikuwa na game ambayo katika schedule ya awali tulikuwa tunatakiwa tucheze tarehe 17, lakini kulingana na sisi kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa tunarudi kwenye kucheza hiyo mechi Ijumaa kutokana na official document ambayo tumeipata kutoka TFF. Kwa hiyo hapa tulipo ni kwamba tumebadilisha taratibu zetu za program kwa maana ya kwamba tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hiyo game inayokuja ya Ijumaa dhidi ya Mtibwa. Ingawa tunawaheshimu Mtibwa, lakini lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na huwezi kuwa bingwa bila kupata point. Huwezi kuwa bingwa bila kushinda mashindano ya ndani, kwa sababu tumeshatolewa kwa mashindano ya kimataifa. Option pekee ambayo imebaki sisi ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mechi ya Ijumaa. For the time being tunaweza tukasema kwamba wachezaji ambao walikuwa wana majeruhi ni kwamba wengi wameanza kurecover, unawaona wote. Kapombe yupo, unamuona Boko yupo, Wilka tayari ameanza mazoezi. Kwa hiyo tunapokwenda, muda unapozidi kwenda, ni ukweli kwamba wachezaji wanarudi kwenye utimamu wao. Kwa hiyo ni swala la fitness. Kwa hiyo uongozi pamoja na fitness coach pamoja na physio pamoja na head coach nadhani wataangalia program zao zikoje ili waweze kuangalia watawatumia vipi katika mechi zinazofuata. Kwanza ni wakati wa kuonyesha umoja, mshikamano kama tulivyofanya jana kwenye timu ya taifa. Kwamba kwa sasa sisi ikumbukwe kwamba hatupo kwenye Champions League baada ya kutoka, ni swala la fedhea, lakini lazima maisha yaendelee. Lakini tukumbuke kwamba sisi hatuna option nyingine. Umoja, mshikamano, upendo na ushirikiano tuonyeshe kwenye kila hali kuhakikisha kwamba tunarudisha ili tuweze kushinda. Sisi kama technical bench tunahakikisha kwamba tutawaandaa wachezaji wetu vizuri, kwamba kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Kwamba tudumishe upendo, mshikamano na tuwe support vile vile timu yetu ya taifa. Imepiga hatua moja vile vile na tuhakikishe kwamba tunapata na hatua nyingine bila kusahau na vilabu vingine. Sisi tumetoka, lazima tuna wapinzani wetu Young Africans pamoja na Azam, tuwa support tuhakikishe kwamba wanafanya vizuri kwenye mashindano yao. Kwanza uelekee mpira sio mchezo. Mpira hasa hizi knockout stage. Knockout stage mtu yoyote anacheza kwa tahadhari, kwa sababu sio game za kufunguka sana, kwa sababu unahitaji kupata matokeo na uweze kuyalinda. Kwa hiyo usishangae sana ukaona mtu anapata matokeo kwa ajili ya penalti, kwa sababu kila mtu anataka kuhakikisha kwamba kwanza hafungwi, lakini vile vile anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ila kucheza nje ni uwekezaji, na sisi ambao tunatakiwa tujifunze kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya investment kubwa kutoka kwenye youth development kuhakikisha kwamba wachezaji wetu nao wanatoka nje, wanapata exposure zaidi kwenda kupata matokeo.